Kulikuwa kuna malalamiko sana jana ya kwamba oh, namtafuta mpenzi wangu yeye anitafuti, mimi tu ndo namtafuta yeye anitafuti. Ngoja nikwambie, sina ufafanuzi mkubwa ambao naweza kukwambia, lakini acha nikwambie hiki alafu tumia akili yako kupambanua. Anayekupenda awe ni mwanaume au mwanamke, anayekupenda siku zote, anayekupenda siku zote atakufanya kuwa kipaumbele chake. Kama wewe ni kipaumbele kwa mwanaume, huwezi kufosi akutafute, huwezi kufosi akujali, huwezi kufosi akuonyeshe upendo, kwa sababu wewe ni kipaumbele chake, anakupenda. Mtu akikupenda atakufanya kipaumbele chake. Umeona? Na kitu ambacho hatukijui, mwanaume akishapata kile ambacho anakihitaji kwako, mapenzi, yani mapenzi yako kwake yanageukaga kuwa ni usumbufu, kero. Labda hujanielewa. Mwanaume akija kwako mkawa kwenye mahusiano, alikuja akikuhitaji kwa sababu ya starehe, akipata kile ambacho alikuwa anakitaka, mwanamke wewe umeridhika, maybe tuseme umeridhika kusex naye kwa sababu unampenda, si ndio? Let's say kwa sababu unampenda. Ukisha sex naye, kinachofuata pale, mwenzangu, dada yangu, utazidi kuonyesha mapenzi. Yani nikizungumza mapenzi, sizungumzi sasa sex, nazungumza mapenzi kama mapenzi, matakwa ya mtu na yale ambayo anapenda kutendewa. Yale mapenzi unayoonyesha kwa yule mwanaume huwa yanageuka kuwa ni kero, yanageuka kuwa ni usumbufu. That's why ubize utaanza. Atakwambia niko bize. Kwa nini? Anakuepuka. Sio kwamba yupo bize, anakuepuka. Na kwa mantikio, wanaume wengi huwa ni wagumu sana kukuambia kwamba sikutaki tena au sikupendi. Ni wagumu sana, ni wachache ambao wana uwezo wa kufanya hivyo. Sasa wale ambao hawana uwezo wa kufanya hivyo, atatumia njia yoyote ile kukuepuka, ikiwepo na mojawapo ya njia ni ubize. Yaani ni ubize, unageuka kuwa kero kwake. Ukimtafuta ni kero. Yaani ni vile tu akuambia, lakini itakuwa kama ni kero. Yaani, si kweli, haingii akilini, kwa sababu anayekupenda kweli atakupa kipaumbele, na akikupa kipaumbele katika vitu ambavyo vitamkeep busy, na wewe utakuwepo katikati yake. Yaani katika vitu ambavyo vitamkeep busy, mahusiano yake yatakuwepo katika miongoni mwa vitu ambavyo vinamkeep busy ndani ya wiki, ndani ya mwezi, ndani ya mwaka, kwa sababu una nafasi katika maisha yake. Kuna watu kazi ni vipaumbele vyao, na anatoa muda wake wote katika kazi kwa sababu kazi hili ina thamani na ameipa kipaumbele. That's why kwamba muda wote anautumia katika kazi yake.